Mama atakuwa akamchukua mwanangu, ila hata sijui kampeleka wapi. Ila akirudi atanieleza vizuri.
Kafara, kafara, kafara ya damu.
Vipi mama yako jana uliporudi ulimkuta nyumbani au ulimkuta hayupo?
Nilimkuta nyumbani, alikuwa ananisubiri.
Sasa akakwambiaje?
Akaniuliza umetoka wapi? Nikamwambia hivi nimetoka maporini na bibi.
Oh, usingemwambia hivyo, ungemwambia tu tumetoka huko kucheza, mimi nimetoka kukojoa kule polini. Si unamjua mamako jeuri wake. Mamako jeuri sana. Unaona eh? Alafu mamako anajifanya anajua. Ehe. Alafu akakwambiaje?
Akaniambia hivi, kuanzia leo mpaka kuendelea, ukisikia bibi yako anakwambia mjukuu wangu twende sehemu yoyote, kataa, singizia kisababu chochote kile, mradi usiende. Nikamwambia sawa.
Ndio alivyokuambia mama yako.
Eh.
Kwa hiyo wewe ananiwekea mipaka mimi, si ndio? Wewe mimi sio mjukuu wangu.
Kwako.
Sasa kwa nini mimi aniwekee mipaka? Sasa hii mipaka anayoiweka kichambo anacho. Akirudi tu hapa naye. Kwa sababu mama yako ana roho mbaya sana. Sasa ile roho yake mimi nitamkomesha.
Sasa nyinyi kwa nini kila siku mnapigana, mnazozana, mnasemana? Kwa nini?
Unajua mama yako ana roho mbaya. Mimi jana ameninyima chakula. Wewe mwenyewe si umeona pale alivyoninyima chakula jana.
Eh.
Mama yako mjeuri sana. Sasa mimi nataka nimuonyeshe ujeuri wake. Si unanielewa? Na akirudi hamna kumsimulia chochote. Nisikie unamsimulia. Nitakuchapa na wewe.
Sawa bibi.
Hivi wewe unajifanya jumbe kujua eh? Si ndio? Kwa hiyo mimi katika mipango yangu unapenda sana kuivuruga vuruga wewe. Sasa ninachokuhakikishia, damu ya mwanao lazima itiririke pale na itamwagika ninavyotaka mimi.
Yaani kumwagika damu ya mwanangu labda nife, lakini sio nikiwa hivi napumua na nina akili zangu timamu. Ni kitu ambacho hakitokuja kuwezekana. Yaani hilo futa kwenye akili yako. Hautokuja kufanikiwa never nikiwa bado napumua kama hivi.
Mimi na wewe, nani aliyeanza kuona jua? Eh?
Unachekesha kweli. Waswahili wanakwambia sio kila mtu mzima ana busara, kuna wajinga waliozeeka. Sasa wewe ndo mjinga na akili una. Kama uliweza kumtoa mwanao, ni mwanao wewe uliomzaa, lakini mimi hapa sitokubali na nahakikisha nitalipa kile ulichokifanya kwa mamangu.
Mimi huyo mjinga nilezee. Sasa subiri nikuonyeshe ujinga wangu.
Mjinga ndio.
Umenielewa eh? Nadhani hujanijua.
Mwenzangu mlinzi hapo mlangoni.
Hakuna cha mlinzi, hakuna cha nini hapa, wewe upiti. Kwa taarifa yako. Nishakwambia hapa wewe hupiti.
Bwana, naomba nipite mimi, nimechoka
Hivi nimekwambia hapa wewe upiti usikii kwa sababu gani? Uelewi mtu kila akikwambia upiti. Wewe unanichukuliaje? Hapa leo hakuna mbivu, hapa pote pana mbichi tu leo. Kucha mzima hapa leo, hapaliki hapapikiki. Kwa taarifa yako. Sasa unajua, unajua nyumba kujua. Sasa nataka nikuonyeshe kama utajua hii bati nimenunua shilingi ngapi humu ndani, wewe utalala. Lakini leo kama hujui, leo hautolala humu ndani. Yaani kucha mzima hapa kazi moja tu. Usijeuri. Nataka nikuonyeshe ujeuri wako.
Bana, nimetoka zangu shamba nimechoka. Naomba uniruhusu niingie ndani.
Ha? Sasa umechoka unanilimia nini? Si unalimia nguzo yako humu ndani? Unanilimia mimi hicho chakula? Tena ninachokuambia usiniambie sihusiki na kuchoka kwako. Unanilimia nini?
Wewe huyu humu ndani nikivunaga. Tena ng'ombe wa kwanza nigeni ule mpunga bwana nipishe naona unanichosha akili zangu mimi.
Wewe nimekwambiaje kwani? Kwani uelewi ukiambiwa kama usipite uelewi eh? Si ndio? Wewe mamlali. Mamlali humu.
Mimi nikwambia kitu, punguza kujichosha. Yaani utaongea tu lakini mwisho wa siku hautaambua chochote kile, utafua dafu. Mimi naomba nipishe niingie ndani.
Au sio? Eh. Kama nyumba yako huko ingia. Na leo kama utalala kiusalama humu ndani. Taona nitachokufanya. Sasa unafanyaje hivi?
Yaani mimi Binti Ndembo nisiingie humu. Nani ananizuia?
Na hiyo mambo gani?
Mwanangu twende ndani. Ah, niache mimi bwana wewe.
Wewe nimekwambia.
Hata hapo kutoka njoo ulale.
Ah, mnajifanya majeuri si ndio? Nyumba hii mmejenga nyinyi? Nakuulizeni kwanza, ya kwenu. Eh? Mnajua bati nimenunua shilingi ngapi? Mnajua mijengo nimenunua shilingi ngapi? Wapumbavu wakubwa nyinyi na waitana pamoja kukaa na wasitilini. Leo mnakuja mnanifanya mimi nani we mtoto wewe. Yaani wewe nimekuchukua, nimekulea watoto wako mpaka leo watoto wako wote nalea mimi. Leo unajifanya wewe mwendawazimu. Yaani mtoto huyu mimi wa kunichezesha mimi kidedile mwali mimi nimecheza pale ngoma nisiyoiweza. Ah, lakini hapa sikubali. Hapa sikubali leo
Mkwale.
Ila kama kitololi wao ndo akili zao zilivyo. Mtoto huyu anashindwa kufagia humu ndani. Kweli jamani, mtoto afagie afanye kazi. Basi mtoto akae kama yai. Hivi wewe unachonitafuta kitu gani kwanza jamani? Eh? Kwanza yani uwanja huu wote tuna uwanja mkubwa tu hapa. Hivi kwa nini usiweke vyombo hata pale? Kwenye kimti kile weka vyombo pale, mimi niendelee hapa kufagia. Wewe umeamka tu hapa, huyo umeondoka zako. Sio wewe, sio mwana. Ina maana yule mtoto anashindwa hapa kufagia hata uwanja. Eh? Au yule mtoto anashindwa kuosha hata vyombo jamani. Sehemu zote hizi za kuweka vyombo mpaka waje kuweka hapa ninapofagia mimi. Hiyo si sifa hiyo. Eh? Kwa hiyo una sifa, si ndio? Mimi sina ongea na wewe. Pyako.
Lengo nitoboe masikio.
Tajua mwenyewe.
Sasa kanitajua mwenyewe kinachokufanya unahangaika na mimi kitu gani? Kwani mimi nani anayenipangia hapa kufanya jambo lolote nani? Yaani ulivyokaa ulivyofikiria nani na kunizuia mimi kufanya jambo lolote lile?
Yaani unijui mimi kama ni nani, si ndio? Kwa nini usiweke pale vyombo jamani? Mimi hapa sitaki shari, lakini mimi leo mwenzako nimeamka vizuri tu, sitaki ugomvi na wewe, sitaki shari na wewe. Kwa nini tunaishi hivyo lakini mimi na wewe tafikiri mtu na mke mwenzake kitu gani?
Hiyo wewe. Mimi sina siku maalumu ya kupanga leo nina shari, kesho sina shari. Yaani hivi nilivyo ndo niko hivyo automatically itabidi ujue.
Alafu sikiliza nikwambie, leo hiyo mwisho na mwanzo kunipangia pangia masharti hapa nyumbani. Sawa? Wewe una haya, hebu uone. Yaani una mamlaka gani ya kunizuia, ya kunipa vizuizi kama hivyo? Wewe ni nani?
Sawa mama.
Labda nikwambie jambo moja. Unavyobuata unajichosha bure tu. Mimi usinipangie kitu chochote kile. Kwani wewe nani nakwambia nakuuliza? Yaani mimi nina uhuru wa kufanya jambo lolote sehemu yoyote. Alafu acha kunipangia pangia vitu vya ajabu. Masharti yako peleka huko, sio kwangu mimi. Iwe mwisho na mwanzo. Wewe chizi nini wewe?
Mimi wewe chizi.
Ala, sasa naongea na nani? Tena usinisumbue, namaliza nataka nioshe vyombo hapa kwa starehe. Kaa pale. Kaa hapo. Yaani mpaka namaliza kuosha vyombo afu ndio utaendelea na kazi zako. Usinipangie mimi. Wewe vipi?
Leo hiyo mimi nikageuke chizi. Leo hiyo mimi sina maana, sina akili. Leo hiyo ujue Mama Nadia unanikosea sana. Tena unanikosea vibaya mno. Mimi leo nikageuka chizi kwako, si ndio? Sasa basi. Sawa. Sawa.
Sasa nakukosea, si uende kwa hao wanaokupatia. Mimi unanipigia makelele, unanyonya damu bwana, kaa hapa. Nakuvuta mguu uanguke hapo unipe lawama. Mama gani wewe? Mama hata aibu huna, una haya mbele ya mama na wewe naye mama. Yaani laiti kama ingekuwa labda mama wanauzwa, basi nikwambie shogangu, mimi wewe ningekugawa bure. Nilikuwa sitaki chochote.
Eh? Unasema kweli?
Nikiwa na akili zangu timamu tu ninavyokuambia hivyo. Unajua unavyonijazia uwingi hapa. Ungejiondokea tu hata sasa hivi.
Sawa mama. Mimi si chizi. Sasa uchizi wangu mama utauona.
Uko hatari.
Utauona siku moja.
Na bado.
Sawa.
Hii trailer tu. Subiri picha. Haya. Ngoja tuchizi wako utauona. Utauona utaona na jua vizuri basi.
Karibu. Pita. Vipi mama, umetuletea nyama? Au kuku? Au kuna tembere umo? Karibu. Wewe si jeuri wewe wa kuzungumza zungumza. Wewe unaweza kaniambia mimi chizi wewe. Eh? Sasa leo utalala hapo hapo nje. Uingie ndani. Kwa taarifa yako. Sasa unafanya wewe jeuri. Leo uingie ndani, utalala hapo hapo na ujeuri wako. Leo usoni kwako.